Ananitaka sehemu ya 8. Kabla ya kuendelea na kukumbusha, usisahau kusubscribe chaneli yangu ya YouTube. Ilipoishia. Baada ya gemu kuisha, niliagana na Tamimu na kutoka chumbani kwake. Sasa wakati natoka, macho yangu yalikutana na baba Tamimu. Uso kwa uso akishuhudia natoka kwa mtoto wake. Moyo wangu ulishtuka sana. Endelea. Nilianza kutetemeka kwa uoga. Shikamoo mjomba. Nilimsalimia huku natetemeka. Sasa Tamimu alivyosikia vile alijua ni utani. Labda namtania kuwa baba yake karudi. Sababu ilikuwa ngumu kwa muda ule baba yake kurudi nyumbani. Aliposikia vile alilopoka upuuzi akiwa mule chumbani. Mpenzi, tafuta uongo mwingine. Au dozi haikutoshi nije kukuongeza. Tamimu naye alitoka nje. Akakutana na baba yake anatuangalia. Mimi nilikuwa wa kike lakini jasiri. Tamimu alianza kuomba msamaha kwa baba yake kabla ya kusomewa kesi yake. Baba nisamehe, ni bahati mbaya tu. Nisirudii tena. Mjomba alikuwa kama hajaona kitu. Alimwangalia mwanae anayejiliza kama demu. Pia akageuza macho kwangu. Akaniangalia kisha akatikisa kichwa. Akiingia chumbani kwake. Bora ukutane na mtu ambaye unafanya kosa anakuadhibu kuliko mtu mkimya. Mjomba alinifanya niwaze sana. Nini kitanitokea? Pia niliwaza kwa nini Tamimu alianza kulia na kuomba msamaha atakosa. Ajasomewa. Niliingia chumbani kwangu. Mawazo mengi yalinijia. Kwanza mimi ndio nimeonekana natoka chumbani kwa Tamimu. Hivyo kwa akili ya kawaida mimi ndio nimeutaka. Pili, mjomba hajaongea chochote. Tatu, Tamimu kasha mwaga mchele. Nilichukua simu na kumtafuta. Yaani wewe mjinga, mbona umeongea bila kuulizwa? Kama demu. Yaani mimi mtoto wa kike sijatoa siri, wewe wa kiume ndio unaongea kweli. Nilituma hiyo meseji. Ila meseji aliyoirudisha iliuponda ponda moyo wangu. Hivi unajua baba ni nani? Au kisa haujawahi kumuona na gwanda? Baba yangu ni mjeshi. Niliwahi kufeli mitihani yangu. Alinipiga nusu ya kufa. Je, leo atanifanya nini? Nilipagawa. Kumbe ni mjeshi sasa. Mimi nitafanywa nini? Kama mwanae alimpiga nusu ya kufa. Sikupata mwafaka wa nini cha kufanya. Kuna muda niliwaza kama ikitokea nafukuzwa itakuwa poa tu. Sababu mshahara mwenyewe sijautumia mimi. Anti alirudi. Ila bado alikuwa na kinyongo. Nilimsalimia akuitikia. Ila kizuri sio salamu yangu tu. Hata ya mjomba akuitikia. Aliingia moja kwa moja chumbani kwake na kufunga mlango. Niliwaandalia chakula mjomba Tamimu na Samiri. Tamimu alikuwa ananiangalia kwa kuibia ili baba yake asimuone. Kuna neno aliongea ila sikumuelewa. Alisema mlinzi. Sikujua kamaanisha nini. Walipomaliza kula, mjomba alitaka kuingia chumbani kwake lakini mke wake alikataa kufungua mlango. Kwani hakuna vyumba vingine mpaka ulale umu? Anti alianza kujibizana na mjomba. Tamimu alivyoona wazazi wake wanagombana, yeye na Samiri wakatoka, kila mtu akaenda chumbani kwake. Kwa kuwa nilikuwa nishakula na mlinzi kashapelekewa chakula, nami nilitoka nikamwacha mjomba amelala kwenye sofa. Niliingia zangu chumbani nilalale, huku nasubiri muafaka wa hukumu yangu. Nilitulia kitandani ili nilale, lakini usingizi uligoma kabisa. Sasa wakati nawaza cha kufanya, simu yangu iliingia meseji, ilikuwa ya mlinzi. Hata sijaifungua, Tamimu naye alituma meseji. Sababu yeye ndiye alikuwa kipenzi changu. Nyongo mkalia ini. Nikaona nijibu yake kwanza, ya mlinzi nitaijibu tu. Nimepata mwafaka wa kufanya NGO, tuongee. Nilishangaa kidogo ananihitaji store wakati baba na mama yake wapo. Nikifumwa hapo sindo nitakosa cha kujitetea.
Nami nikamtumia meseji. Si uongee kwenye simu tu. Kuna umuhimu gani wa mimi na wewe kukutana katika kipindi cha matatizo kama hichi? Isitoshe baba na mama yako wana ugomvi ambao chanzo ni mimi. Chanzo wewe kivipi? Tamimu alilinitumia meseji yake ya kuniuliza. Nilimwambia kuhusu mama yake. Kunionya nikae mbali na yeye. Ila mjomba akanitetea. Hapo ndo ugomvi ulipoanzia. Alinambia nije tukutane, awezi kuandika kwenye simu. Nilikubali kukutana naye kwenye chumba cha sababu aliniambia ana mpango ambao unaweza kutusaidia. Nilitoka chumbani nikaelekea store. Sasa nilipokaribia nilimuona mtu kashika simu. Ila kwa umbo alikuwa mkubwa kuliko Tamimu. Niliposogea karibu, moyo wangu ulifanya paa. Alikuwa baba yake na Tamimu, na aliponiona akanambia njoo usiogope. Alikuwa kashika simu ya Tamimu. Nilikuwa sina ujanja. Hapo ndo akili ikanijia uenda Tamimu alisema mlinzi. Alafu mlinzi katuma meseji, nikaona ngoja niifungue. Niliingia kwenye meseji na kaikuta ile meseji ya mlinzi. Nilipoisoma ndiyo nikazidi kuchanganyikiwa. Ndiyo nikizidi kuchanganyikiwa. Ilikuwa inasema hivi: Fatuma, usitume meseji, simu yangu kachukua baba. Hapo ndiyo niliona kimeumana. Itaendelea.